Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Rudi nyuma kidogo, angalia. Kidogo. Sasa hatuoni sasa waandishi. Tunaona vipi sasa huko mbele? Nataka tuingie ndani. Sogeni basi mchana hivi alafu mtarekodi. Naona sasa mnavaa viatu mara mnafanyaje? Geti si kushoto.
Twendeni jamani.
Twendeni basi babu. Mtamshuku mwanenu shuka hapo.
Tuingie pale.
Nakuangalia mzee. Mwana kusema wao jamaa na roho mbaya. Baneni hivi mbili. Jamaa wanajeshi wanachaga mashuti. Lete hiyo. Rudi nyuma bado. Eh bwana DC ibani wapi? Lete hivyo. Huko upande au kulia? Iko live ndugu yangu. Ah. Rudi tena jana. Rudi tena. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
Rudi nyuma basi kwanza.
Kama mnaingia naye ingia nini?
Wewe tunaongea nini? Tunaongea nini tutapata content. Njoo. Sogeni basi kwanza hapa. Wewe naye mimi atuingii.
Tuangalie kuna eneo la kushuka Leta maneno.
Chopa Mchopanga, eneo langu ndugu yangu nampokea hapa, tunakata utepe tunakwenda juu.
Kwema.
Kwema.
Tunafanyaje?
Tunampokea, tunakata utepe, tunakwenda juu.
Tunaenda juu. Basi tumemaliza.
Tuna have fun, ananikatia utepe na muonyesha tua kasi langu lilivyo. Hapa namsikiliza ndugu yangu hapa. Nikushukuru Chopa Mchopanga.
Chukua zile mic mbili zipo kwenye meza. Kwenye meza.
Nikidondoka.
Kwenye meza ndani.
Nikidondoka. Mwambie Shata nikidondoka. Ah, kitapita.
Mimi nikajua sio mkubwa.
No, sio kubwa.
Siku yangu siwezi
Nishakusahau.
Mimi nikajua na
Kitu kibana.
huko ametokea wapi?
Walienda hivyo hivyo kwa
Mimi nikajua kwenye mambo ya kamera.
Fidipo. Fidipo kule. Uko live pale.
Ngoja tumpokee sisi wenyewe wenyeji wetu. My brother.
Ah, chukua mkono wangu.
Nimeona.
Ngoja kwanza kata msingie.
Unajua uko unauguza.
Ngoja msingie, ngoja msingie. Kata msingie ndani sio. Sawa, shika. Ah, yeye kata msingie sasa. Yeye kata msingie mpaka ingie pembeni. Basi niingie brother.
Sasa huyu ndo ana kamera. Ana kamera anaenda live.
Yangu.
Kasiri.
IBRAH, pokea ile.
Kasiri baba.
Wait. Ndugu yangu hapa, naomba utulivu kidogo. Ndugu yangu, hapa ndio sehemu ambayo ndugu yako nimejitafuta. Unajua safari yangu, unajua mapambano yangu, umekuwa mtu ambaye ukinisupport, ukinipa hope. Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu, na tukasema kwa kauli yako ile, basi na mimi nikuombe uwe mgeni rasmi kwenye tukio langu, kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na sapoti. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mtu mwingine utakubali, naomba unikatishe na Harmonize. Nikutanishe na Harmonize kwa kitu gani? Au nikutanishe na Kondegang kwa kitu gani? Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu. Nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa. Karibu sana
Mimi nikupongeze tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu. Kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi sana. Siku zote wapambanaji wa kweli wapambanaji wa media, watu wa media zao zao. Mimi naamini Mungu akitaka utakuja kuwa mkubwa na maisha yako. Mengi tutaongea behind the camera.
kabisa
Lakini mimi nikupongeze tu yani. Yeah, man. Umeniinspire brother.
Isi, maneno mengi huleta fitna. Twende tukatende kazi.
kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu. Naomba njia basi.
Wanaingia wazamalali tu wawili.
Hapo sasa njia hapo. Jamani, hapo ndio. Jamani, mwache huyo aingie, mwache aingie. Tunakata utepe hapo sasa. Ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, ukiwa kama swahiba wangu kabisa wa damu, ukiwa kama swahiba wangu wa damu kabisa na kasri hapa kama swahiba wangu kabisa rasmi, nikiwa na mke wangu kipenzi, nikwambiaga nenda kupambana na ndugu yangu, basi aelewe. Kwa ndugu yangu, naomba tutahesabu kwa pamoja kuanzia 3 mpaka 1 kuweza kuizindua nyumba kwa pamoja. 3, 2, 1.
Bismillah.
Bismillah, Allahu Akbar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.